Mashabiki wa Tabora wanataka kujua mwalimu Anicet yuko wapi na huko aliko atarejea lini pia.
Yaani haya maswali haya. Yaani swala la kocha, kila mtu kocha.
Wengine wanasema kocha amekula nyoya.
Au
Kama nyewe ameenda
Manake
ameingia mitini.
kwenda mitini.
tuliambiwa ameenda kupata refresher course DRC. Na taarifa kubwa ilikuwa ni Jumanne atarejea, na mimi nilimsikiliza akisema alfajiri ya leo atarejea. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo jema kweli kweli. Naweza akatuambia hapa Christina Mwagala.
Yupo kambini na wachezaji ama yuko wapi?
Kocha yupo.
Yuko wapi?
Wewe utamuona Alhamisi kwenye mechi Ijumaa. Mechi Ijumaa, yes, utamuona Alhamisi kwenye mechi. Kwa nataka saa hizi hapa niwaambie kocha kashatua ili mkambebe.
Tukambebe.
Muanze, tunapiga selfie. Jamani. Sogea hapa Ngereza.
Kwani kuna watu wanataka kumbeba nani?
Sogea Alex Ngereza. Sogea Alex Ngereza.
Kwani
Tunaanza sasa saa hizi. Kocha Anicet Makiadi huyu hapa.
Huyo hapo unaanza naye.
Mimi Alex Ngereza.
kuna timu inamtaka kocha wenu?
Nyinyi subirini kocha, msipomuona Ijumaa ndo mniulize maswali. Lakini kocha yupo.
Ilikuwa inaelezwa kwamba aliondoka kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano mazuri na viongozi wa Tabora United.
Mahusiano mazuri ya vipi?
Kwamba kuna vitu kidogo vilienda tofauti kwenye mazungumzo yao. Nadhani of course kwenye mazungumzo ya management kuna vitu vingi huwa vinajadiliwa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa pia ni pamoja na swala la maandalizi ya timu, hasa baada ya timu uwanja kufungiwa na nini, kwa taarifa ambazo zilikuwa zinatoka.
Maandalizi ya timu. Yaani maandalizi ya timu yapi? Kwa sababu uwanja unafungwa, uwanja unafungiwa, kocha alikuwepo uwanjani. Tumefungiwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa sijajua maandalizi ya mechi gani.
Sasa ndio maana tumekuuliza tuweke sawa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vilikuwa natajwa ni kwamba
Yaani kwa sababu ni kwamba mimi ukiniuliza kitu ambacho ni fiction na sio fact, siwezi kukujibu.
huwezi kujibu.
Kwa sababu ukiniambia, ndio maana nimekuuliza mtafaruku wa vipi? Kwa sababu yani anze kocha, management iwe na mtafaruku na kocha sasa hivi.
Okay, nini kilimuondoa kwenye timu? Tuachane na mambo mtafariki kwa sababu umesema ni fiction.
Yaani kuondoka kivipi? Labda kuondoka kivipi? Nimetaka kujua kuondoka kivipi?
Ile hakuwepo na timu, tatizo lilikuwa ni nini?
Hakuwepo na timu wapi?
Yaani anachotaka kufahamu mpaka sasa hivi kocha Anicet yeye yuko wapi?
Yaani hakuwepo na kocha. Yaani hakuwepo na timu wapi?
Ndio anataka kufahamu Alex.
Si nimetushasema kwamba alienda kozi.
Ameenda kozi na inaisha lini?
Kozi ya wiki 3.
Alex, wewe ulipata wapi taarifa za kwamba kocha Anicet hana mkanganyiko na management?
Kwa sababu kusema kwamba hana unajua kuna kitu
Pengine hapa tunaweza tukapata majibu sahihi pia.
No, mimi
lazima uangalie. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Alex wewe ni mwandishi wa habari.
mechi ya
Subiri kwanza. Alex wewe ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mchambuzi mzuri. Na wewe hapa ni mwandishi wa habari na ni mchambuzi mzuri kadhalika na yule pale. Si ndio? Mtu anakuja anakupa yani wewe unasikia taarifa kwamba kocha Anicet hana maelewano na nani hii na management ya Tabora. Kocha Anicet kaacha kazi. Kuna mmoja yule kaandika eti amemkoti kocha Anicet kwamba nimeamua kuondoka kwa sababu nimeifunga Yanga. Serious? Serious kabisa. Hivi unajua kuna vitu vingine mtu anaweza akasema kwamba Christina hataki kutupa ushirikiano kwa ajili ya kutupa ufafanuzi wa kitu fulani. Lakini kumbe wewe sasa unayekuja kuniuliza lile swali ndio unajinyima wewe ushirikiano. Mathalani mimi unaniambia kwamba nasikia kocha wenu mmefukuza eti kwa sababu alimfunga Yanga. Kocha mechi na Yanga tumecheza naye lini? Kwanza tu cha kujiuliza maswali. Mechi ya Yanga tumecheza tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka jana.
Yeah.
Leo kocha hajafukuzwa mwezi wa 3. Kisa alimfunga Yanga. Kwa nini asingefukuzwa kesho yake ilivyoamka? Au kwa nini siku ile kocha asingefukuzwa? Kwa hiyo kuna wakati sio kwamba nashindwa kutoa ushirikiano kwa waandishi, hapana. Napenda sana kwa sababu mimi mwenyewe professional ni mwandishi wa habari.
Yeah.
Leo nipo Tabora, kesho naweza nisiwepo Tabora nikarudi kuwa mwandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo lazima niwape ushirikiano wanahabari wenzangu ili tuweze kupeana taarifa. Lakini inategemea approach ya wewe ya swali. Kocha mechi ya mwisho na nafikiri sasa hivi watu wengi wanafuata mkumbo. Yaani sio kwamba anauliza swali kwa sababu ana full detail, anafuata mkumbo kwa sababu labda alimsikia Christina Mwagala akihojiwa na media fulani, kitu fulani.
Kitu fulani.
Yaani sasa yeye anafuata mkumbo. Ah, kumbe kocha hayupo, kumbe kocha hivi, si ndio?